Mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na taarifa hii ambapo familia moja kutoka kijiji cha Laini Moja, eneo bunge la Tongaren, wanalilia haki baada ya mwanao kujifungua katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kimilili, ila mtoto akatoweka katika mazingira ikidaiwa kwamba mtoto huyo mchanga alibebwa na mbwa koko akiwa kwenye wadi ya hospitalini. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na mengi.
Kulingana na Fanis, alipokea habari njema ya kuwa mwanawe alijifungua mwendo wa saa 3 usiku, ila alipofika hospitalini kesho yake alipata habari za kutamausha kuwa mtoto amefariki na kuzuiliwa nje na walinzi.
Mtoto mwenyewe ako wapi? Ule alikufa. Niende nizike? Hakuna. Nikawaambia niambieni ukweli wenu, kwa sababu mtaki hata mimi niongee na msichana.
Habari za kukanganya zaidi ni kuwa ilidaiwa mwanawe alimtupa mtoto chooni, ila baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kimilili, muuguzi mmoja akapasua mbarika kuwa mjukuu wake alibebwa na mbwa koko akiwa kwenye wadi ya hospitalini.
Hata ilibidi sister mwingine akaniita akaniambia, mami, umbwa ndio ilibeba huyu mtoto, tujui pale alienda.
Sasa tumeshindwa, huyu mtoto walienda, alitokaje ndani vile wanasema alitupwa kwa choo?
Taarifa kutoka idara ya upelelezi zinaarifu kuwa picha za kamera za CCTV zinaonyesha mbwa huyo aliingia katika chumba hicho mwendo wa saa 8 usiku na kutoweka na mtoto huyo.
Kama ni maiti aletwe na wafanye DNA tujue ya kwamba ni damu yetu ama si damu yetu.
Mtoto mwenye amesaliwa mchanga, huyo mtoto mchanga lazima alindwe sawa sawa. Sasa walikuwa wapi?
Sasa familia hiyo imeipa hospitali makataa ya saa 24 kuwasilisha maiti ya mtoto huyo.
Wasije wakabadilisha waseme ho ilikuwa nini maiti, chukueni muzike. Ni ile kitu labda ende kawa anataka kufanya mambo iliyo yao.
Wahusika wote kuanzia kwa hospital administrator wote waende nyumbani.
Juhudi za kuzungumza na msimamizi wa hospitali ziligonga mwamba. Fatma Bugu, NTV.